Barabara, changamoto za maji na changamoto za ajira na changamoto zingine mbalimbali. Nilimwomba mkuu wa mkoa kwamba tuunganishe nguvu kwa pamoja kwa sababu yeye ana serikali ya mkoa. Bahati nzuri Mungu ametupa mkuu wa mkoa mzuri, ndugu Amos Makalla. Kwa hiyo ameitikia, tuko pamoja, tunaendelea kutatua changamoto za wananchi, changamoto za ardhi na zingine, na nafikiri tutafika mahala pazuri.
Na moja kati ya vitu ambavyo vimegusiwa sana ni swala zima la kelele na migogoro ya ardhi. Pengine ukiwa kama mbunge, changamoto hii kwako wewe umekuwa ukiitatua vipi?
Kelele, kitu kinapoitwa kelele ni vizuri kukiwaza mara mbili. Kwa mfano, watu wanaposali kanisani ni kelele. Watu wanapofanya adhana asubuhi saa 11 ni kelele. Watu wanapofanya send off ni kelele. Wanapofanya reception ni kelele. Cha muhimu sana ni kelele ipi inayowasumbua wananchi na kuwanyima haki zao za msingi. Kelele za kiroho, kwa mfano adhana za msikiti, hatuwezi kuziita kelele hizo, ni ibada ya Mwenyezi Mungu ambayo imekuweko kabla hatujaanza. Kelele za kanisani za watu wanaimba umwimbia Mungu, hatuwezi kusema ni kelele hizo kwa sababu ni kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata wanapochunguza mambo ya kelele ni vizuri kuangalia ni kelele za namna gani na zina manufaa gani kwa wananchi. Kwa hiyo sioni kama kelele ya msikiti au kelele ya kanisa ni issue hasa, isipokuwa kelele za baa ambazo ziko katikati ya watu zinafanya watu wasilale. Hilo ni jambo ambalo NEMC, watu wa mazingira na noise pollution wanaweza kushughulika nalo kwa namna ya kistaarabu zaidi.
Na moja kati ya kampeni ambazo ziko sasa ambazo zinaongozwa na Rais Samia ni juu ya swala zima la chanjo. Pengine unatoa wito gani kwa wakazi ama wale watu ambao unaongoza katika jimbo lako?
Chanjo ni hiari, kama ambavyo kamati ya Mheshimiwa Rais imetoa wito kwamba chanjo imefika, wenye hiari ya kuchanjwa wachanjwe, wasiochanjwa nao hawana wasichanjwe. Tusionekane tunawalaumu ambao hawajachanjwa au tunawalaumu waliochanjwa. Anayechanjwa achanjwe na asiyechanjwa naye ana haki zake.
Lakini mheshimiwa, kumekuwa na vikao vya mara kwa mara vya wananchi kusikiliza kero zao na huenda sometimes waga hazifuatiliwi. Wewe kama mbunge wa Kawe umetengeneza utaratibu gani kuhakikisha kwamba kero ambazo wananchi wamezitoa leo zinatekelezeka?
Kwanza kuna ofisi ya mbunge wa Kawe. Kabla jimbo hili lilipokuwa upinzani hakukuwa na ofisi ya mbunge, na tulipoingia tu madarakani tumepata ofisi ya mbunge iko hapa Ukwamani. Kwa watu wengi wenye hoja ambazo wanahitaji ufumbuzi wanazileta kwenye ofisi ya mbunge wa Kawe.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Okay, lakini mheshimiwa uligusia mwanzo tumeuliza kuhusiana na swala la migogoro ambayo mikubwa imezungumzwa na wananchi, ikiwemo ndio hiyo swala la kelele pamoja na swala la migogoro ya ardhi. Swala la kelele umelizungumzia, lakini kwenye swala la ardhi,
Kusema kweli, ardhi ni tatizo kubwa. Kuna wananchi wa kawaida ambao mimi ni wapiga kura wangu maelfu. Kwa mfano eneo kama la Mabwepande unakuta zaidi ya nyumba 3,000 ambazo wamejenga. Wamejenga wapi? Kuna mtu alikuwa na shamba, amelimiliki shamba hilo muda mrefu, akaliacha zaidi ya miaka 30 liko wazi. Wananchi ambao hawana hatia walikuta liko wazi, wakajenga nyumba zao, wakazaa watoto, wana nyumba gorofa. Alafu huyo mtu anakuja kutokea baada ya miaka 30 au baada ya miaka 20 anabomolea wananchi nyumba. Alafu mbaya zaidi, wananchi hawa wanamwambia, bwana, tumekaa hapa muda mrefu, tukulipe basi chochote. Anakubaliana wananchi. Wananchi wanaanza kumlipa kitu, wanamlipa wengine milioni 10, milioni 5, milioni 20, pole pole. Baadaye anakuja kuwabomolea wote na wale ambao wameshamlipa. Kwa hiyo jambo hili mimi sikubaliani nalo kwa kweli. Hili sikubaliani nalo kama mbunge, hili jambo mimi sikubaliani nalo. Lazima litafutiwe hoja ambazo una hati ndio. Lakini sasa wananchi hawa wamekaa muda mrefu wakajenga wakaishi, ni afadhali kukubaliana nao wakurudishie chochote ili kwamba wewe ukatafute eneo lingine kuliko kuwabomolea watu maskini ambao hawana pa kuanzia. Kwa huo ndio msimamo wangu leo na kesho na siku zote.
Hili swala limekuwa ni tatizo kwa sehemu nyingi sana kwa ajili ya Dar es Salaam, lakini kuna baadhi ya maeneo ikiwemo hapa Kawe. Unadhani ni kwa nini jimbo la Kawe limekumbwa na tatizo kubwa sana la swala la ardhi kuliko kulinganisha na sehemu nyingine?
Kwanza, kwenye majimbo mengi ya Dar es Salaam, jimbo la Kawe ndio jimbo lenye ardhi. Kuna maeneo ambayo ndio yanakuwa, kwa mfano Mabwepande ni maeneo kama unakumbuka wakati wa mafuriko walihamishiwa watu wa mafuriko. Kwa kuna eneo kubwa liko wazi, na kabla watu hawajafika kule matajiri wachache walichukua. Kwa mfano Nakasangwe kuna watu 50 wanamiliki Nakasangwe yote. Sasa wananchi zaidi ya 4,000 na kitu wamejenga, na wananchi hao ni maskini. Sasa je, leo tuwaondoe wananchi zaidi ya 4,000 kwa ajili ya wananchi matajiri 50? Mimi kwangu hicho kitu sikubali. Kesho wala kesho wala siku zote. Haijalishi kina sura gani, ndio wana hati. Lakini mlikuwa wapi mpaka watu wakajenga, mpaka watu wakaishi, mpaka watu wakazaa? Maskini 5,000 wabomolewe nyumba zao walizozijenga kwa tabu kwa ajili ya matajiri 50. Hicho kwangu mimi hakiingia akilini.